Rahmatullahi alayhi fi kitabihi Risalatu fi Dimai Tabiiya Linnisaa, الفصل الثالث في الطوارئ على الحيض. الفصل الثالث في الطوارئ على الحيض. الطوارئ على الحيض أنواع. النوع الأول زيادة أو نقص، مثل أن تكون عادة المرأة 6 أيام فيستمر بها الدم إلى 7، أو تكون عادتها 7 أيام فتطهر ل6. النوع الثاني تقدم أو تأخر، مثل أن تكون عادتها في آخر الشهر فترى الحيض في أوله، أو تكون عادتها في أول الشهر فتراه في آخره. في الطوارئ، فصل ya tatu, kipambanuzi cha tatu katika kinachohusu yale yenye kuzuka kwenye hedhi. Atawari, hali fulani za dharura. Ikiandikwa tawari maana yake ni emergency. Tawari jambo la dharura, lakini pia tawari ina maana ya amrun tari, jambo lililozuka ambalo haliko katika asili. Kwa hiyo atawari ala alhaidhi anwa'un, vyenye kuzuka kwenye hedhi viko katika sampuli nyingi, sio? An-naw'u al-awwal, sampuli ya kwanza au aina ya kwanza, unaweza kusema sampuli au aina. Aina ya kwanza, an-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, ziyadatun au naqsun, kuzidi au kupungua. Inawezekana ikatokea katika haidh kuna kuzidi au kupungua. Mithlu an takuna adatu almar'ati, mfano ni kuwa ada ya mwanamke 6 ayamin, ni siku 6 ndio ada yake. Fayastamiru au fayastamira biha addamu ila 7, kwa fayastamiru damu ikaendelea, fayastamiru biha addamu ikaendelea nayo damu ila 7, mpaka siku 7. Kawaida yake ilikuwa aona kwamba ni siku 6, mara imebadilika imekuwa 7. Au takuna adatuha 7, au ni kuwa ada yake ni siku 7, 7 ayamin fatathuru li 6, anaweza toharika kwa siku 6. Kawaida yeye alikuwa anapata hedhi kwa muda wa siku 7, lakini ghafla inatokea mabadiliko imekuwa 6. Suali linakuja, je, itakapokuwa mathalan ada yake ni kuona au kuingia katika hedhi kwa muda wa siku 6, akija akibadilika ghafla ikatokea kupata hedhi siku ya 7, je, ile siku ya 7 nayo ni hedhi au sio hedhi? Kwa mantikio kwamba kama mathalan je, ataswali au haswali? Kama ni saumu atafunga au hafungi? Ile siku ya 7 ambayo yeye ilikuwa hakuizoea katika ada yake. Bilaksi vile vile kinyume chake, ilikuwa anaingia hedhi kwa muda wa siku 7, sasa ikawa imebadilika imekuwa 6, na siku ya 7 hakuna kitu. Je, siku ile ya 7 atangojelea, atakaa, atakuwa sio hedhi? Kwa maana kwamba hata swali kwa sababu ada yake ni siku 7. Umefahamu? Kwa sababu masala ya haidh na nifasi yanafungamana na ahkamu za kisheria, na kuna mambo mengi kunatakiwa tuyajue sisi mambo haya. Majibu yatakuja hapo mbeleni inshallah. An-naw'u thani, sampuli ya pili sasa, aina ya pili katika tari ya pili, taqaddumun au ta'akhurun, ni kutangulia au kuchelewa. Mithlu an takuna adatuha fi akhiri shahri, mfano ni kuwa ada yake ni mwishoni mwa mwezi. Yeye ameshazoea kwamba kuingia katika haidh mwishoni mwa mwezi. Fatara alhaidha fi awwalihi, mara akaona hedhi mwanzoni mwa mwezi. Imebadilika, badala ya kuwa ni mwisho wa mwezi imekuwa mwanzoni mwa mwezi. Au takuna adatuha fi awwali shahri, au ni kuwa ada yake ni mwanzoni mwa mwezi. Fatarahu fi akhirihi, akawa anaona hedhi mwishoni mwa mwezi. Sasa nini hukumu yake? Waqad ikhtalafa ahlu lilmi fi hukmi hadhaini an-naw'aini, wamekhtalifiana wanawachuoni Katika hukmu kuhusu hukmu ya sampuli hizi mbili, wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu hukmu ya aina hizi mbili. Wasawabu, lakini kauli iliyo sawasawa, annaha mata raat dama fahiya haidun, kwamba yeye wakati wowote atakapoiona damu hiyo ni hedhi, iwe ni mwanzoni mwa mwezi au mwishoni mwa mwezi, iwe ni katika ada yake siku 6 ikaja siku ya 7, hiyo itakuwa ni hedhi. Umefahamu? Wa mata tahurat minhu fahiya tahirun, na wakati wowote atakapotaharika na hiyo hedhi itakuwa yeye iko tahara. Asiangalie kwamba mimi ada yangu ilikuwa ni siku 7, mbona imekuja siku 6, basi itabidi nikamilishe ya 7. La, maadamu ametaharika kwa siku hizo 6, basi iko tahara. Sawaun zadat an adatiha am naqasat, ni mamoja imezidi katika ada yake au imepungua. Wa sawaun taqaddamat am taakharat, yani mamoja imetangulia au imechelewa. Wasabaqa dhikru dalili ala dhalika fi lfasli qablahu, na imetangulia kutaja dalili juu ya hilo kwa katika fasli iliyokuwa kabla yake. Haithu allaqa shari'u ahkama alhaidhi biwujudihi, pale ambapo imetundika sheria Hukmu Za hedhi kwa kuwepo kwake hedhi. Sheria imetundika hukmu kwa kuwepo hedhi na si kwa vinginevyo. Ikisha kuwepo hedhi basi itakuwa ni hedhi, kama hakuna hedhi basi hukumu nyingine zitakuwa zile zenye kuzuiliwa, atafanya kama kawaida. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala aliposema fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhun hatta yatuhurn, idhan allaqa ash-shari'u huna الحكم بالطهارة، فإذا رأت الحيض فهي حائض وإذا طهرت فهي طاهرة. حكم معلق بماذا؟ الحكم معلق برؤية الحيض أو عدمه. واضح؟ وهذا مذهب الشافعي، لا هذا مذهب يا إمام الشافعي محمد بن إدريس، واختيار شيخ الإسلام ابن تيمية، na ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amechagua msimamo huo. Waqawahu sahibu al-Mughni fihi wa nasarahu, na kauli hii au madhhabu hii ameipa nguvu mwenye kitabu Al-Mughni al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, wa nasarahu, na akaitetea. Waqal, na akasema al-Imam Ibn Qudama, anasema katika Al-Mughni, walau kanat al-'adatu mu'tabaratan ala alwajhi almadhkuri fi almadhhabi, lau ingelikuwa ada ni yenye kuzingatiwa kwa namna iliyotajwa kwenye madhehebu. Walau kanat al'adatu mu'tabaratan ala alwajhi almadhkuri fi almadhhabi, lau ingelikuwa ada ni yenye kuzingatiwa katika namna iliyotajwa katika madhehebu, labayanahu an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam liummatihi, angeliibainisha hiyo ada Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Walamma wasi'ahu ta'khiru bayanihi, na kusingemkunjulikia yeye kuchelewesha ubainifu wake, yani asingepata wakati wa kuacha kulichelewesha jambo hili, kulibainisha, angelibainisha, asingekuwa na wakati wa kulichelewesha jambo hili katika kulibainisha. Walama wasi'ahu ta'khiru bayanihi, na wala kusingemkunjulikia yeye kuchelewesha ubainifu wake. Idh la yajuzu taakhiru albayani au waqtihi, kwa sababu haifai kuchelewesha ubainifu nje ya wakati wake. Wa azwajuhu wa ghayruhunna min an-nisa'i yahtajna ila bayani dhalika, na hali ya kuwa wake zake na wengineo katika wanawake wanahitajia ubainifu wa hilo, au waktihi, kwa wakati wake, fi kulli waqtin, katika kila wakati. Falam yakun liyaghfala bayanuhu, haikuwa kwake yeye kusahau kughafilika ubainifu wake. Falam yakun liyaghfala bayanahu, haikuwa kwake yeye kughafilika ubainifu wake. Wama jaa anhu sallallahu alaihi wasallam dhikru al-ada, wama jaa anhu sallallahu alaihi wasallam dhikru al-ada wala bayanuha illa fi haqqi al-mustahadhati la ghair, na haikuja kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja ada wala kubainisha kwake isipokuwa katika haki ya mwanamke aliyeingia damu ya ugonjwa, damu ya istihadha, na si kwa mwinginewe. Mwanamke mwenye istihadha ndio ataambiwa ataangalia ada, Ama mwingineyo hataangalia ada, yeye ataangalia haidhi imekuja au haikuja, ipo au hakuna, basi. Ndio maana maneno haya. An-naw'u thalithu, aina ya tatu ya tawari, mambo yenye kuzuka hayo, eh? Sufratun au kudratun, ni umanjano au uchafu. Vipi? Bihaithu tara dama asfar, kiasi ambacho anaweza kuiona damu ni ya manjano, kama iljuruhi, kama maji ya majeraha vile, au mutakadira baina sufrati wassawad, au kuiona damu imechafuka iko baina ya umanjano na weusi. Fahadha in kana fi athnai lhaidhi au muttasilan bihi qabla tuhri fahuwa haidhun. Fahadha, damu ya sampuli hii, hiyo ni damu, kuna umanjano umepatikana kama vile maji ya majeraha, quruhi zile na juruh, au uchafu ambao unamili kwenye weusi na umanjano. Fahadha, damu ya sampuli hii, in kana fi athnai lhaidhi, ikiwa ni katikati ya kipindi cha hedhi, au muttasilan bihi, au ni yenye kuambatana na hiyo hedhi, qabla tuhri, kabla ya kutaharika, fahuwa haidhun, itakuwa hiyo ni hedhi. Tathbutu lahu ahkamu lhaidhi, zitamthibitikia yeye hukmu za hedhi. Tathbutu lahu, tathibiti kwa damu hiyo, ahkamu lhaidhi, hukmu za hedhi. Wa in kana baada tuhri, na ikiwa uchafu huo ni baada ya kutaharika, kishataharika baada ya siku moja siku mbili ikatokea hali hiyo, falaisa bihaidhin, hiyo si hedhi. Liqauli Ummi Atiyata radhiyallahu anha, wa qauli ya Ummu Atiyata radhiyallahu anha, kunna la na'uddu sufrata walkudrata ba'da tuhri shay'a, tulikuwa sisi hatuhesabu umanjano au uchafu unaotoka baada ya hedhi, baada ya kutaharika kuwa ni kitu chochote, hatuhesabu kwamba ni hedhi hiyo. Narudia tena, wa in kana baada tuhri falaysa bihaidhin, ikiwa hiyo ni baada huo uchafu yani na umanjano ambao unatoka, ikiwa ni baada ya hedhi, baada ya tahara, si hedhi. Liqauli Ummi Atiyata radhiyallahu anha, wa qauli ya Ummu Atiya radhiyallahu anha aliposema, kunna, tulikuwa, la nauddu, hatuhesabu assufrata, umanjano, walkudrata, na uchafu, baada tuhri, baada ya kutaharika, shaia, hatuhesabu kuwa ni chochote, hatuhesabu ni katika hedhi. Rawahu Abu Dawud bisanadin sahihin, ameipokea hadithi hii Abu Daud kwa sanadi iliyo sahihi. Warawahu aidan al-Bukhari biduni qawliha ba'da tuhri, na ameipokea vile vile Bukhari pasi na kauli ya baada tuhri katika Sahih Bukhari, kunna la na'uddu sufrata wal qudrata shay'a, baada tuhri haiko katika Sahih Bukhari. Lakinahu tarjama lahu biqawlihi, lakini ameifanyia tarjama kwa kauli yake, amesema Imam Bukhari, babu sufrati wal qudrati fi ghairi ayami lhaid. Huu ni mlango unazungumzia umanjano, yani nikisema manjano kwa maana kwamba uchafu wa manjano pamoja na uchafu mwingine unaotoka katika siku za hedhi. Qala fi sharhihi Fath al-Bari, amesema Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari, sharhi yake Fath al-Bari, yushiru bidhalika ila al-jam'i baina hadithi Aisha al-mutaqaddimi fi qawliha, ina anaishiria katika hilo kwenye kuzikusanya kuzifanyia kazi baina ya hadithi ya Aisha iliyotangulia kwenye kauli yake, hata nara alqassa albaydaa, mpaka tuone kipande cheupe, wa baina hadithi Ummi Atiyata almadhkuri fi lbabi, na baina ya hadithi ya Ummu Atiya iliyotajwa katika mlango huu, bianna dhalika, kwamba hilo ai hadithu Aisha, kwamba hiyo hadithi ya Aisha mahmulun ala ma idha raat sufrata walqudrata fi ayami lhaidhi, ni pale atakapoona umanjano na uchafu katika yale masiku ya hedhi. Wa amma fi ghairiha, ama nje ya masiku ya hedhi, faala ma qalat Ummu Atiya, ni kwa yale aliyosema Ummu Atiya. Ikiwa ni katika ndani ya masiku ya hedhi, itachukuliwa kauli ya Aisha kwamba itahesabika kwamba ni sehemu katika hedhi. Ama ikiwa ni katika nje ya masiku ya hedhi, mwanamke akaona hali hiyo, basi itakuwa hiyo ni nini? Si hedhi, kama anavyosema Ummu Atiya. Intaha. Wa hadithu Aisha alladhi ashara ilayhi, na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha ambayo ameishiria, huwa ma allaqahu al-Bukhari jaziman bihi, ni ile ambayo ameipokea kwa taaliki al-Imamu al-Bukhari, hali ya kukata. Taaliki ni nini?
Hadithi katika Sahih Bukhari na vitabu vingine vya hadithi zinatajwa kwa sanadi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hadathana fulan qala hadathana fulan qala hadathana fulan, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kama hiyo inaambiwa ni almusnad almuttasil, sio ni hadithi musnad. Sasa ikiondoshwa isnadi yake mwanzoni, ikawa sanadi haiko mwanzo, imeanza katikati au imeanza mwisho, inaambiwa hiyo ni muallaq. Kwa mfano tunaona Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala apokea kutoka kwa Ibn al-Madini hivyo hivyo, kwa sanadi yake mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaona pale mwanzo ameondosha sanadi yote, anasema tu qala az-Zuhri, na sisi tunajua kwamba hapokei kwa Zuhri isipokuwa kwa sanadi. Hadithi inapoondoshwa mwanzoni mwa sanadi yake inaambiwa ni muallaq, na kama ikiwa ni mwishoni itaitwa mursal. Umefahamu? Kwa hiyo anasema Imamu al-Bukhari hadithi hii ya Aisha ameitaja muallaqan au ta'liqan, ameitaja allaqahu al-Bukhari jaziman, amefanya kwa kauli ya kukata, jaziman bihi qabla hadha al-bab anna an-nisaa kunna yab'athna ilayha bidurja. Anasema walikuwa wanawake wanampelekea ad-durja shay'un tahtashi bihi al-mar'a litarifa hal baqiya min athari al-haidh shay'un. Durja anasema ni kitu ambacho anajiingiza nacho mwanamke ili ajue kumebakia katika athari ya hedhi kitu chochote. Fiha alkursuf, ndani ya kitu hicho kuna pamba. Alkursuf huwa alqutn. Fihi asufra, ndani yake kuna umanjano. Fataqulu la tajalna hatta taraina alqassata albayda, alafu anamwambia usifanye haraka mpaka uone weupe. Walqissa albayda maun abyadu, na alqissa albayda ni maji meupe, yadfauhu rahimu, yanayosukumwa na fuko la uzazi, inda inqitai lhaidhi, wakati katika haidhi. Kwa hiyo Bibi Aisha radhiallahu anha wao yani alikuwa anawaambia kwamba wafanye hivyo, mtu ajiangalie hivyo, asifanye haraka mpaka aone alqissatu albayda, alafu ndio aone kwamba sasa hapa ametaharika. Umefahamu? Haya, kama mmefahamu ndio bora zaidi. Niendelee? Inatosha? Haya, darasa ya kesho inshallah tutamalizia an-naw' ar-rabi' taqta'u fi al-haidh bihayth tara yawman daman taqattu fi al-haidh, kukatika katika katika hedhi, tabia kukatika katika katika hedhi. Leo aona akaa siku moja haoni kitu, siku ya pili hivyo hivyo. Je, nayo ni vipi? Ndio taqattu hiyo sampuli ya nne. Kwa na hii ina hali kadhaa, ina hali takriban mbili. Halafu kuna an-naw' ar-rabi' kutoka katika sehemu ya nne, sampuli ya nne. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah wa ba'd. يقول فضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى katika zile atawari, akisema atawari za anwaa, sio kuna hali ambazo za dharura zinaweza kumtokea mtu, hali zilizozuka ziko sampuli nyingi. Tumesoma nau alawwal, tumeona kwamba kuna masala ya kuzidi haidhi, idadi ya siku za hedhi au kupungua idadi zake kutoka 6 kwenda 7 au kutoka 7 kuja 6. Huu ni mfano tu. Kadhalika kuna masala ya pili au sampuli ya pili, aina ya pili, kutangulia au kuchelewa. Kwa kuwa mwanamke alikuwa amezoea kuwa na hedhi katika mwanzo wa mwezi, alafu ikatokea kwamba sasa ikawa si mwanzo wa mwezi, ni mwisho wa mwezi, au kinyume chake, alizoea kuona mwisho wa mwezi, mara ikamebadilika imekuwa mwanzoni mwa mwezi. Masala haya, hii nukta ya pili, tumeona kwamba zote hizo itazingatiwa ni haidh na wala hakuna ubaya wowote. Suala jingine ambalo ni suala la tatu, aina ya tatu, ni masala ya uchafu. Tukaona kwamba kuna hadithi mbili, hadithi ya Aisha radhiallahu anha na hadithi ya Ummu Atiya. Ikiwa ule uchafu na umanjano unaotoka umeambatana katika kipindi cha hedhi, itahesabika kuwa ni haidh, kwa hadithi ile ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Nadhani imeeleweka. Na kama ikiwa ni katika masiku ya siku kwa masiku ya hedhi, ukionekana uchafu huo, itakuwa hiyo si katika hedhi, kwa hadithi ya Ummu Atiya radhiallahu anha aliposema, kunna la na'uddu as-sufrata wal-kudrata ba'da at-tuhri shay'a. Hiyo ni nukta ya tatu ilikuwa.
Kwa hiyo masala alqassatu albayda na nyingineyo imetajwa katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, alqassa albayda ambayo ni maun abyad. Annau rabi, sasa tuko katika sampuli au katika aina ya nne. Annau rabiu, aina ya nne, taqattu'un fi lhaidhi, kukatika katika katika hedhi, hedhi ikawa inakatika katika, bihaithu tara yauman dama, kwa kiasi ambacho inakuwa anaona mwanamke tara yauman dama, anaona damu siku moja, wa yauman naqaa, na siku nyingine anaona usafi. Naqaa ni kusafika, kusafishika. Siku moja aona damu, siku nyingine ataharika, yani ajiona yuko msafi. Wanahwu dhalika, na mfano wa hayo. Taqattu'un fi lhaidhi, annau rabiu taqattu'un fi lhaidhi, sampuli ya nne ni kukatika katika katika haidhi, bihaithu tara yauman dama, kwa kiasi ambacho anaona siku moja anaona damu, wa yauman naqaa, na siku nyingine anaona usafi, ametakasika. Wanahwi dhalika, na mfano wa hayo, yani kwa maana pengine hata kama inawezekana ni siku moja au siku mbili, akaa siku moja ingia katika hedhi, siku mbili ametakasika, aingia siku mbili katika hedhi, siku moja akatakasika, yani mfano wa hayo. Hii kutoka siku moja kutaharika, siku nyingine ni kuingia katika hedhi, ni kama mfano, lakini ala kulli hali kuna takattu katika masiku ya hedhi. Na mfano wa hayo, fahadhani halani, hizi ni hali mbili. Alhalu lawalu an yakuna hadha maa luntha daima, fahadhani halani, hili lina hali mbili. Alhalu lawalu, hali ya kwanza, an yakuna hadha, ni kuwa jambo hili maa luntha, kwa mwanamke, ni kuwa jambo hili kwa mwanamke daima, liko daiman, ndo maisha yake anavyoishi hivyo, kula waktiha, wakati wake wote. Leo ataona haidhi, kesho hakuna, wiki hivyo hivyo, siku mbili, akikaa siku mbili, siku ya tatu haidhi, damu inatoka. Sasa hali hii ni daima iko nayo. Fahadha damu istihadha, hii ni damu ya ugonjwa. Yathbutu liman tarahu hukmu almustahadha, liman tarahu hukmu almustahadha, yathbutu hukmu almustahadhati liman tarahu, ndio takdiri yake iko hivyo. Yathbutu, kwa hiyo faili wa yathbutu iko wapi? Hukmu almustahadhati, yathbutu liman tarahu hukmu almustahadhati, itathibiti kwa yule aliyeiona damu hiyo hukmu ya mwenye damu ya ugonjwa. Itakuwa imemthibitikia yeye kwamba sasa yeye hukumu yake ni hukumu ya mwanamke mwenye damu ya ugonjwa, damu ya istihadha. Mmeelewa hapo? Hili sasa ni jambo la hatari zaidi sasa, yaani mnatakiwa muelewe zaidi sasa vile inavyotakiwa, kwa sababu kuelewa kimakosa utabeba fatwa kimakosa. Mwanamke kuwa anaona matofauti, siku mbili aingie aona damu, inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a, kwa sababu ni masala ya kisheria, ni masala ya dini, yanatakiwa yazungumzwe kwa uwazi kwa kiasi cha kueleweka. Ama ikihitajika tasfidi, tutafanya tasfidi mahala pake, sio? Lakini mwanamke una damu siku mbili, siku ya tatu ajione yuko msafi, siku ya nne yake aona damu, siku ya tano hivyo, maisha yake iko hivyo. Mwanamke wa sampuli hii anaambiwa hukumu yake ni hukumu ya mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Hii ni istihadha, si hedhi. Unaelewa? Kwa hiyo an yakuna hadha, kuwa hali hii maa luntha, kwa mwanamke daiman, ni hali ya kudumu, kula waktiha, katika wakati wake wote. Fahadha damu istihadhati, hii ni damu ya ugonjwa. Yathbutu liman tarahu, itathibiti kwa yule aliyeiona damu hiyo hukmu lmustahadha, hukmu ya mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Alhalu thani, hali ya pili, alla yakuna mustamiran, ni kuwa hali hii si yenye kuendelea maa luntha, kwa mwanamke, bali yatiha baadhu lwakti, bali hali hii inamjia baadhi ya nyakati. Wayakunu laha waktu tuhrin sahih, na anakuwa na wakati tahara wa tahara ulio sahihi, yani kipindi fulani pia mtokea damu katika katika, mara leo iko tahara, mara haiko tahara, lakini kipindi fulani pengine katika mwezi ndani ya masiku 10, masiku wiki moja, wiki mbili, au na hali kama hiyo. Faqad ikhtalafa alulamau rahimahumullahu fi hadha an-naqai, Wamekhtalifiana maulamaa rahimahumullah kuhusu huu usafi huu, huku kutaharika huku. Kwa mfano, siku tatu ajiona yuko katika haidhi, mara kakaa siku mbili yuko msafi, siku tatu nyingine zijazo mbeleni au siku mbili nyingine zijazo haidhi. Sasa wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana hizi siku mbili hizi alizotaharika, huku kutaharika kwake ni hizi siku mbili, je, anahesabika kwamba yeye yuko tahara? Kwa hiyo ajitoharishe na aswali, au kama ni kufunga afunge. Ikhtalafa alulamau rahimahumullah, wamekhtalifiana maulamaa rahimahumullah fi hadha an-naqai, katika huku kusafika usafi huu, hal yakunu tuhran au yansahibu alayhi ahkamu lhaidhi, je, itakuwa hii ni tahara au kutaingia pamoja naye hukumu ya hedhi, itamchukua hukumu ya hedhi, yani yamtaddu, yansahibu kwa maana yamtaddu wa yajurru. Je, itamchukua itamvuta yeye hukumu ya hedhi? Sahbu ni ndio maana fasumia sahabu sahaban binsihabi lma, sababu maji yanabubujika yanachuruzika. Kwa hiyo atachukuliwa na hukumu au itakuwa amebebwa na hukumu ya haidhi, au yansahibu alaihi ahkamu lhaidhi, au zinakuwa zinapita juu yake hukumu za haidhi. Famadhhabu Shafiiyi fi asahi qawlaihi, madhehebu ya Shafii, famadhhabu Shafiiyi, madhhabu ya Imamu Shafii fi asahi qawlaihi, katika kauli zake mbili, katika kauli yake sahihi zaidi miongoni mwa kauli mbili. Imamu Shafii ana kauli mbili, sasa ana kauli moja ndiyo sahihi zaidi. Kwa hiyo famadhhabu Shafiii, madhhabu ya Shafii fi asahi qawlaihi, katika iliyo sahihi zaidi katika zile kauli zake mbili, annahu yansahibu alayhi ahkamu lhaidhi fayakunu haidha, kwamba inapita juu yake hukumu ya hedhi, kwa hiyo hiyo itakuwa ni haidhi. Vipi yani? Mwanamke katika kipindi fulani katika mwezi, sio kila siku, sio mwaka mzima katika maisha yake, la, kipindi fulani labda katika mwezi, kile inapofika mwezi, akifika katika ada yake haoni ile mfululizo wa yale masiku yake. Ataingia katika ada yake kwa siku moja mathalan au siku mbili, akaa siku mbili ajione yuko tahara, hakuna kitu, ametakasika. Baada ya siku mbili zile tena anarudi katika ada yake, mara anataharika tena, hivyo hivyo, alafu inakatika katika hali ile, anarudi katika hali yake ya kawaida ya tahara. Sasa tunachozungumzia ni haya masiku ya katikati ya hizi ada ya hizi siku tatu, haya masiku ya katikati yanaingia katika hedhi, kwa maana ingia katika hedhi alafu ataharika. Hizi siku anazotaharika mathalan siku mbili zitahesabika ni katika siku za tahara. Kwa hiyo kama ni Ramadhani afunge, na kama ni swala ataswali, na kama ni tawafu atufu, au itahesabika kwamba ni katika zile siku za haidhi. Mmeelewa? Mmeelewa? Nani ameelewa? Anipe maelezo ile ni vizuri kabisa, tuwe maelezo niridhike kwamba mmeelewa. Inaonekana hamjaelewa. Naam jamani.
Na anakusudia ikawa mwanamke akiingia kwenye siku zake, siku hizo zinakuwa zinakatika, mara leo anaona damu, kesho msafi, kesho kutwa tena damu, hivyo hivyo. Je, na huyu ataingia katika hukumu ya mwenye hedhi au la?
Bado kuna walakini. Naam, maelezo yako bado yana walakini. Naam,
Mwanamke akiingia kwenye hedhi ikawa katika mwezi anaona mfano siku 20 na kama siku 15 au 20, lakini 10 anakuwa msafi au siku 5. Sasa zile siku 5 zile atahesabika ni katika zile siku za hedhi au
maelezo yako yana walakini. Naam.
Mfano mwanamke labda anakuwa ana kipindi cha kuona hedhi labda siku 15 na siku 15 za tohara, lakini katika hizi siku 15 ambazo huwa anaona hedhi, ndani yake kuna siku ambazo anakuwa haoni hedhi na siku nyingine anaona, yaani katika hizi siku ambazo za hedhi za mwezi. Hasa katika hizi siku ambazo anaona Hedhi alafu ndani yake kuna kama siku mbili tatu huwa zinarukaruka haoni. Je, katika siku hizi ambazo haoni atahesabika kama yuko tohara pia au yuko katika hedhi?
Umeelewa? Umeelewa? Umeelewaje Musa?
Yaani katika siku za hedhi za mwanamke,
Yaani wewe mtu atakao utoe maelezo, mtu asijue kabisa, ajue kwamba hapa mazungumziwa kitu fulani.
mwanamke ameingia katika siku zake za hedhi za kawaida. Sasa ikawa katika mwezi ule amepata siku, tuseme siku 7 mathalan, tumejalia. Ikawa ndani ya siku 7 zile ni siku ya kwanza, ya pili amepata ile hedhi damu, siku ya tatu na nne ikakatika, ikawa haioni. Alafu siku ya tano na ya sita ikatoka tena. Sasa inazungumzwa hizi siku ambazo ilikatika, atakuwa yupo katika tohara au yupo ndani ya hedhi.
Jayyid. Ndio hivyo unavyokusudia. Umefahamu? Umeelewa nyote? Kuna mmoja ambaye ana matatizo hajaelewa kidogo. Wewe usione haya kwa kusema mimi sijaelewa. Yaani kutoka hapo ikiwa hujaelewa alafu kusema huo ni upumbavu sasa. Sababu hapo tuko kwenye kusoma. Na kusoma mtu atakayena asome aondoshe ujinga. Sasa mahali pa kuondosha ujinga tayari kumeshaandaliwa papo, kwani kupo. Na ujinga wako mwenyewe ukiri katika nafsi yako kwamba uko nao, alafu wajifanya kwamba wajua. Sasa huo unakuwa ni upumbavu. Yaani juu ya ujinga wako kuna upumbavu juu yako. Na kwa safihi. Sasa mtu haoni haya kusema mimi sijaelewa, sije kuonekana kwamba na hili nalo dude kweli kweli halielewi, kila siku naelewa mwisho. La, afadhali mtu akucheke lakini uwe umeelewa sawa sawa. Umefahamu? Mtu usiwe na haya. Masala ya kuona aibu kwamba mimi sijaelewa lakini naona aibu kuuliza, haya ondoeni kabisa, hatuyataki. La yanalu alilm alilma almustahi wala almustakbir. Elimu hawezi kuipata mtu mwenye kuona haya wala mwenye kibri. Sasa tukirudi hapa, anasema kuwa hizi siku ambazo katika zile yale masiku yake ya haidhi, ndani ya mwezi mathalan, tukijalia kwamba mwezi una siku 30, yeye huingia katika ada yake mwanzoni mwa mwezi, labda masiku 10 ya mwanzo katika mwezi, kila masiku 10 ya mwanzo anaingia katika haidhi. Lakini katika masiku 10 haya anaweza kuingia katika haidhi siku moja au nusu siku, zikapita siku 2 yuko msafi, haoni kitu. Lakini siku ya tatu au siku ya nne ikaendelea ile hedhi yake. Lakini ndani ya kipindi chote hiki, mara leo yatoka, mara kesho hakuna, mara kuna hiki, mara hivi, mfahamu, mara aona kidogo, mara hamna kitu kabisa, akaa siku 2. Sasa hizi siku 2 ambazo zinapita bila ya kuwa yeye anaona haidhi, zinahesabika ni siku za tahara au zinahesabika ni katika siku za haidhi? Ndio swali liko hapo. Imamu Shafi rahimahullahu taala katika kauli yake sahihi zaidi miongoni mwa kauli zake mbili anasema hizo siku hizo zitaingia katika jumla ya siku za hedhi. Yansahibu alayhi ahkamu lhaidhi fayakunu haidha, zinapita juu yake hukumu za haidh, inakuwa hiyo ni haidhi. Wa huwa ikhtiyaru Sheikh lislami Ibn Taymiya, na hili ndio chaguo la Sheikh lislam Ibn Taymiya wa sahibu lfaiqi, na pia ndio kauli ya sahibu mwenye kitabu Alfaiqi wa madhhabi Abi Hanifa, na pia ni madhhabi Abu Hanifa. Wadhalika anna alqassata albaydaa la tura fihi, wadhalika anna alqassata albaydaa, nao ni kwamba yale maji meupe hayaonekani katika masiku hayo, katika kipindi hicho. Waliannahu lau juila tuhra, na lau kwamba itajaliwa kwamba hiyo ni tahara, lakana ma qablahu haidha, ingekuwa ile kabla yake ni hedhi moja, wama ba'dahu haidha, na ile inayokuja baada yake ni hedhi ya pili. Wala qaila bihi, na wala hakuna mwenye kusema hayo, kwa sababu yataratabu juu yake ahkam. Mathalan, kama mwanamke huyu ndio ameachwa, ametiwa talaka, siku mbili kaingia katika yale masiku 10 yake ya kuingia hedhi, kaona hedhi siku 2, alafu ile siku ya tatu ametaharika, kwa maana kwamba hakuona chochote. Tukihesabu kwamba hili ni tahara, itakuwa tahara ya kwanza. Akipata hedhi tena labda siku ya nne na siku ya tano, akija siku ya sita kapata tahara, tahara ya pili. Kwa hiyo akimaliza zile siku 10 zake na ida nayo imeisha. Naona sasa kama zinavyokuwa zinavurugika, umefahamu? Kwa hiyo hakuna anayesema hivyo, Kwa hiyo zote zimezingatiwa, ile ni haidhi moja. Wa illa lanqadat al-idda, wa illa lanqadat al-idda bilqur'i bi 5 ayyam, kinyume cha hivyo itakwisha eda kwa tahara kwa ndani ya siku tano, kwa siku tano tu. Mfahamu? Waliannahu law ju'ila tuhran lahasala bihi harajun wa mashaqqatun bilightisali, na lau ingejaaliwa kwamba hiyo ni tahara pia ingepatikana kwake yeye, ingepatikana kwa hilo shida, yani dhiki na mashaka kwa kuoga, wa ghairihi na mengineyo, kula yaumaini, katika kila siku mbili atajitayarisha leo, akikaa siku ya pili yake tayari hedhi tena, kesho kutwa ajitayarisha tena, mashaka tayari. Walharaju muntafin fi hadhihi sharia walhamdulillah, na dhiki haipo katika sheria hii walhamdulillah. Tungeishia hapa ingekuwa ni bora, lakini maneno yanaungana. Walmashhuru min madhhabi alhanabila anna ad-dama haidhun wannaqa'u tuhrun, na iliyokuwa kama shuhuri katika madhehebu ya Hanbali kwamba ile damu inahesabika ni hedhi na huku kusafika kupata usafi ni tahara. Illa an yatajawaza majmu'uhuma aktharu alhaidhi fayakunu ad-dam. Tatosha mpaka hapa, tutakuja kuanzia hapo. Walmashhuru min madhhabi alhanabila. Masala mengine yapelekwe haraka haraka ya kidogo kidogo, au nataka kuwahi ndio na haraka kurudi nyumbani. Na
Ile neno munfasil,
nini
ile neno munfasil.
muntafi, nenye kukanushika, kukanusha, kutokuwepo, kama vile adam.
Munfasil.
Walharaju muntafi. طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. والمشهور من مذهب الحنابلة يقول فضيلة الشيخ محمد ابن صالح العثيمين: والمشهور من مذهب الحنابلة أن الدم حيض والنقاء طهر، إلا أن يتجاوز مجموعهما أكثر الحيض فيكون الدم المتجاوز استحاضة. Hapa alikuwa anazungumzia masala gani? Masala ya taqattu, sio taqattu alhaidhi, kukatika katika kwa hedhi. Sasa anasema iliyo mashuhuri katika madhehebu ya Hanbal ni kwamba damu ile damu inapotokea itakuwa ni haidhi, na ule usafi kule kutakasika itaambiwa ni tahara, isipokuwa ikivuka mkusanyiko wake wote, mkusanyiko wa damu na nakaa zaidi ya siku za hedhi, fayakunu damu almutajawizu, itakuwa ile damu iliyovuka muda istihadha, ni istihadha, yani kwa maana kwamba siku mbili ametokwa na damu itakuwa ni nini? Haidh. Siku mbili ni safi, hakuna damu, inaambiwa ni nini? Tahara. Baada ya siku mbili tena damu, hivyo hivyo. Kwa hiyo ile itakayokuwa siku zilizotoka itakuwa ni nini? Haidh. Na siku itakayokuwa imekatika tahara, katika madhhabu ya Hanbali. Lakini zikizidi zaidi ya zile siku zake za kawaida ambazo amezoea itakuwa ni istihadha. Haya ni maelezo ya Hanabila. Waqala fi al-Mughni yatawajjahu anna inqitaa ad-dami mata naqasa an al-yawmi falaysa bituhrin. Anasema, amesema katika Al-Mughni. Nani mwenye Al-Mughni? Ni al-Imamu Muwaffaquddin Ibn Qudama. Ibn Qudama ndio mwenye kitabu chaitwa Al-Mughni. Kwa waqala fi Al-Mughni, na amesema kwenye kitabu Al-Mughni, yatawajjahu, inaelekea, ni kauli ambayo inayemwelekeo, anna inqitaa dami, kwamba kukatika kwa damu, mata naqasa anil yaumi, itakapokuwa imepungua chini ya siku, falaisa bituhrin, hiyo si tahara, si huko siku taharika. Yani kuko kukatika kwenyewe labda masaa 5, masaa 8, chini ya siku moja, yani sio. Mata naqasa anil yawm, itakapokuwa imepungua chini ya siku, falaisa bituhrin, itakuwa si tahara.
Binaan ala riwayati allati hakainaha fi nifasi, kwa kujengea juu ya riwaya tuliyoisimulia katika nifasi, kwa kujengea juu ya riwaya tuliyoisimulia kuhusu nifasi, annaha la tultafatu ila ma duna alyaumi, kwamba haitatazamwa kilichokuwa chini ya siku moja. Wa huwa sahihu, nayo ndiyo kauli sahihi insha Allah. Lianna dama yajri maratan wa yanqati'u ukhra, kwa sababu damu inapita mara moja na inakatika mara nyingine. Wa fi ijabi alghusli ala man tathuru sa'atan ba'da sa'atin harajun yantafi, na katika kuwajibisha kuoga kwa yule anayetaharika saa moja, saa baada ya saa, yani saa moja ametaharika, saa moja una damu, kuna dhiki ambayo inakataliwa. Liqaulihi taala, kwa sababu ya kauli yake taala, wama jaala alaikum fi ddini min harajin, na hakujalieni nyinyi, hakuwajalieni nyinyi katika dini dhiki yoyote. Qal faala hadha la yakunu inqita'u dami aqalla min yawmin tuhra, akasema na kwa sababu hii basi itakuwa haiwi damu, kukatika kwa damu chini ya siku moja kuwa ni tahara, illa an tara ma yadullu alayhi, isipokuwa akiona mwanamke kile chenye kujulisha juu yake kwamba labda ameona kuna ishara fulani kwamba hapo itakuwa damu imekatika na iko kwenye tahara. Mithlu an yakuna inqita'uhu fi akhiri adatiha, mfano kuwa kukatika kwake hiyo damu ni mwishoni mwa ada yake, au tara alqassata albaydaa, au kuona alqassata albaydaa. Nadhani tumeeleza hapo nyuma nini maana ya alqassatu albaydaa, nini maana yake? Ni maun abyad yadfa'uhu arrahimu inda inqita'i alhaid, maji meupe ambayo yanatolewa na fuko la uzazi wakati wa katika haidh. Fayakunu qawlu sahibi almughni hadha wasatan baina alqawlaini, inakuwa kauli ya sahibu almughni, mwenye kitabu almughni, ni kauli ya kati na kati baina ya kauli mbili. Wallahu a'lamu bisawabi, na Allah ndiye anayejua zaidi usawa. Kwa hiyo yeye anaona kwamba ile inqitaa, kukatika kwa damu ikiwa ni chini ya siku moja, basi hii itakuwa si hedhi, si nini, si tahara. Zaidi ya hapo itakuwa ni tahara, atajitaharisha. Lakini masala ya kwamba masaa 5, masaa 8 hajaona kitu, basi ukasema kwamba hiyo tayari ni tahara, anaweza kujitaharisha na aswali, la, itakuwa ni dhiki, kwa sababu baada ya masaa 2 tena, baada ya masaa kadha tahara, kila mara atakuwa anaoga na itakuwa ni dhiki. An-naw'u al-khamis, sampuli ya tano katika tawari, sio fi tawari al-haidhi, sampuli ya tano, jafafun fi dam bihaithu tara al-untha mujarrad ar-rutuba, fahadha in kana fi athnai al-haidh au muttasilan bihi qabla at-tuhri fahadha haidhun, wa in kana ba'da at-tuhri falaysa bihaidhin lianna ghayata halihi an yulhaqa bis-sufrati wal-kudra wa hadha hukmuha. Sampuli ya tano, jafafun fi dam, kukauka kwa damu, bihaithu tara al-untha mujarrada rutuba, kwa kiasi ambacho ataona mwanamke mujarradi wa umajimaji. Fahadha in kana fi athnai alhaidhi, umajimaji huu au hali hii ya jafaf itakapokuwa ni katikati ya siku za hedhi, au muttasilan bihi, au ni yenye kuambatana na hiyo hedhi, kabla tuhri, kabla ya kutaharika, fahadha haidhun, hii itazingatiwa ni hedhi ikiwa imeambatana na zile siku za hedhi na bado ilikuwa hedhi inaendelea, bado hajafika kwenye tahara, itahesabika kwamba hii ni hedhi. Wa in kana baada tuhri, na ikiwa umajimaji huo utakuwa baada ya kutaharika, falaisa bihaidhin, itakuwa si hedhi, lianna ghayata halihi, kwa sababu mwisho wa hali yake, an yulhaqa bisufrati walkudra, wa hadha hukmuha, ni kupatwa na nini? Ni kuunganishwa na sufra, ule umanjano pamoja na uchafu, na hii ndiyo hukumu yake. Haya, alfaslu rabiu, faslu ya nne, fi ahkami lhaidh, kuhusu hukmu za hedhi. Lilhaidhi ahkamun kathira, hedhi ina hukmu nyingi, tazidu ala 20, zinazidi zaidi ya 20. Nadhkuru minha ma narahu kathira alhaja, tutazitaja katika hizo zile ambazo tunaziona Zina wingi wa haja, zinahitajika zaidi. Famin dhalika, miongoni mwa hayo, miongoni mwa hizo, alawwal as-sala, ya kwanza ni swala. Fayahrumu ala alhaidhi as-salatu farduha wa nafluha. Fayahrumu ala alhaidhi, ni haramu kwa mwenye hedhi, as-salatu kuswali, farduha faradhi yake badali wa nafluha na nafli yake na sunna yake. Ni haramu kuswali swala ya faradhi na ni haramu kuswali swala ya sunna pia. Wala tasihu minha, na wala haitasihi kwake, kwa maana ni haramu akiswali atapata dhambi, na pia swala yenyewe pia haitasihi. Wakadhalika la tajibu alaiha as-sala illa an tudrika min waqtiha miqdara rak'atin kamila, illa an tudrika min waqtiha miqdara rak'atin kamila. Wakadhalika la tajibu alaiha as-sala, vile vile haitakuwa wajibu kwake yeye swala, swala si wajibu tena kwake yeye, illa an tudrika, isipokuwa akidiriki, min waktiha, katika wakati wake wa swala, miqdara rak'atin kamila, kiwango cha rakaa kamili. Yani alipotaharika, lau kwamba atajitaharisha mpaka akimaliza, anaweza kupata japokuwa rakaa moja, pengine asili haijatoka. Umefahamu? Fatajibu alaiha salatu hina idhin, itakuwa ni wajibu kwake yeye kuswali kwa wakati huo, sawaun adrakat dhalika min awali lwakti am min akhirihi, ni mamoja amediriki hilo mwanzoni mwa wakati au mwisho wake. Kwa hiyo mwanamke anapotaharika dakika za mwisho kabisa, pengine katika swala kama ya alfajiri, dakika za mwisho kabisa, alfajiri itakwisha sasa hivi, najua litachomoza. Kuna mikidari kutoka kujitaharisha mpaka kumaliza, akija akisimama kuswali pengine atadiriki rakaa moja, anaambiwa aiswali swala ile, ataiswali. Umefahamu? Haya, mithalu dhalika min awwalihi, mfano wa hilo mwanzoni mwake, kudiriki mwanzo. Imraatun hadat ba'da ghurubi shamsi, mwanamke amepatwa na hedhi baada ya kuzama jua, jua lishazama. Na ilikuwa mathalan lau kama tusome maelezo, imraatun hadat ba'da ghurubi shamsi, mwanamke amepatwa na hedhi baada ya kuzama jua, kwa maana magharibi ishaingia, bimiqdari rak'atin, kwa kiwango cha rakaa moja. Fayajibu alaiha idha tahurat, itakuwa ni wajibu kwake yeye atakapokuja kutaharika, qadaa salati lmaghrib, kuja kuilipa swala ya maghrib, liannaha adrakat min waqtiha, kwa sababu yeye alidiriki wakati wake, qadra rak'atin qabla an tahid, kiwango cha rakaa kabla ya kupata hedhi. Naona hamjaelewa. Shekhe hapa anaelezea kwamba mwanamke amepatwa na hedhi baada ya jua lishazama, magharibi imeingia, pengine ni kiwango cha kudiriki kama rakaa moja hivi, umefahamu? Yaani wakati umeingia, pengine imepita kama dakika 3 dakika 4 hivi, magharibi ishaingia, akapatwa na hedhi. Kwa hiyo wakati akija akitoharika, atakuja kuilipa magharibi hii, atakuja kuilipa magharibi hii akija akitoharika. Kwa nini kama tutafuatwa vipi? Mimi nakumbuka katika vitabu tulivyosoma vya fiqh zamani, ukisomwa waambiwa tena atakuja kuilipa hiyo na ile ya nyuma yake kama hakuiswali. Lakini sasa hiyo haingii akilini sana, kwa sababu tushaiswali. Mathalan kazembea zembea, atakuja kuilipa hii na ile iliyokusanywa mbele yake. Katika vitabu vya fiqh ukisoma vitabu vya Shafi'i, atakuja kuilipa magharibi na isha, wanasema hivyo. Tayib, idha asema imra'atun hadat, mithalu dhalika min awwalihi, mfano wa hilo mwanzoni mwake. Imra'atun hadat, mwanamke amepatwa na hedhi, baada ghurubi shamsi, baada ya kuzama kwa jua, bimiqdari rak'atin, kwa kiwango cha rakaa moja. Fayajibu alaiha idha tahurat, itakuwa ni wajibu kwake yeye atakapotaharika, qadaa salati lmaghribi, fayajibu qadau salati lmaghribi, kuilipa swala ya maghrib. Fayajibu alaiha idha tahurat qadau salati lmaghribi, ndio atakuwa faili wa Yajibu, fayajibu qada'u, itakuwa ni wajibu kwake yeye atakapotaharika kulipa swala ya maghrib. Limadha? Liannaha adrakat min waqtiha qadra rak'atin qabla an tahid, kwa sababu yeye amediriki wakati wake kiasi cha rakaa moja kabla ya kupatwa na hedhi. Kwa hiyo hapa huu ni mfano wa mwanzo wake. Basi amesema iwe amediriki mwanzo wake au min awwal waqti au min akhiri, sio mwanzoni mwa wakati au mwisho wake. Sasa wamithalu dhalika min akhirihi, na mfano wa hilo mwishoni mwake, mraatun, mwanamke, tahurat min alhaidhi, ametaharika na hedhi, qabla tului shamsi, kabla ya kuchomoza jua, bimiqdari rak'atin, kwa kiwango cha rakaa, kwa kiasi cha rakaa moja. Fayajibu alaiha idha tataharat, itakuwa ni wajibu juu yake atakapotaharika, qadau salati alfajri, kuilipa swala ya alfajiri. Akitaharika kabla ya alfajiri haijakwisha, hata kama ule muda ulikuwa haumtoshi kuswali, pengine ilikuwa ni rakaa moja tu angeipata, basi atakuja kuilipa swala ile, liannaha adrakat min waqtiha juz'an yattasi'u lirak'a, kwa sababu amediriki katika wakati wake sehemu ambayo juz'an, sehemu ambayo yattasi'u lirak'atin, inatosha kwa rakaa moja, ina mkunjufu rakaa moja. Amma idha adrakat alhaidhu min alwaqti juz'an la yattasi'u lirak'atin kamila. Amma idha adrakat alhaidhu, amma atakapodiriki mwanamke mwenye hedhi, min alwaqti, katika wakati, juz'an la yattasi'u lirak'atin kamila, sehemu ambayo haitoshelezi kwa ajili ya rakaa kamili. Mithlu an tahidha fi lmithali alawwal, mfano ni kupatwa na hedhi katika mfano wa kwanza, baada alghurubi, baada ya kuzama jua, bilahdhatin, kwa kitambo kidogo, kitambo kidogo tu, jua limezama tu akapatwa na hedhi, pengine dakika mbili tu, sio wakati huyo, kwa sababu hataweza kuiswali ile rakaa moja, aambiwa kwamba basi hatailipa. Au tatahara fi lmithali thani, au ametaharika katika mfano wa pili, kabla tului shamsi, kabla ya kuchomoza jua, bilahdhatin, kwa kitambo kidogo. Fa inna salata la tajibu alaiha, swala haitapasa juu yake. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, wa qauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man adraka rak'atan min as-salah, atakayediriki rakaa katika swala, faqad adraka as-sala, atakuwa amediriki swala. Atakayediriki rakaa moja katika wakati katika swala, kwa mfano wa swala al-asri, kabla ya wakati wa al-asri haujatoka, lakini umediriki rakaa moja tu, waambiwa umediriki wakati. Fa inna mafhumahu muttafaqun alayhi, fa inna mafhumahu anna man adraka aqalla min rak'a, mafhumu yake ni kinyume chake ni kwamba atakayediriki uchache chini ya rakaa, fa inna mafhumahu, kinyume chake, anna man adraka aqalla min rak'a, kwamba atakayediriki chini ya rakaa, lam yakun mudrikan lis-salah, atakuwa si mwenye kuidiriki swala. Wa idha adrakat rak'atan min waqti salati al-asri, atakapodiriki wakati katika swala ya alasiri, fahal tajibu alaiha salatu dhuhri maa al-asri, je, itapasa kwake yeye kuiswali swala ya dhuhuri pamoja na alasiri? Nafahamu ametaharika kabla ya kutoka swala ya alasiri, kwa hiyo ameidiriki wakati wa swala ya alasiri. Je, ataiswali na dhuhuri? Au adrakat rak'atan min waqti salati al-isha al-akhira, au amediriki rakaa moja katika wakati wa swala ya isha ya mwisho, fahal tajibu alaiha salatu al-maghribi ma'a al-isha, je, itakuwa ni wajibu kwake yeye kuswali swala ya maghribi na isha? Fi hadha khilafun baina al-ulama, katika hili kuna khilafu baina ya wanawachuoni. Wassawabu annahu la yajibu alaiha, na sawasawa ni kwamba haitapasa kwake yeye illa ma adrakat waqtahu, isipokuwa ile ambayo amediriki wakati wake. Wa anaashiria kuna khilafu, na ndio maana katika Shafiia, vitabu vya Shafiia ukisoma vitabu kama Rubu al-Ibada, Al-Muqaddimatu al-Hadramiyya na vitabu vinginevyo, ukisoma vitabu hivyo utaona kwamba Ataswali na ile swala ilikuwa kabla yake. Wa hiya salatu al-asri wal-isha al-akhira faqat, kama ikiwa ametoharika katika wakati wa al-asri, hataambiwa lazima aswali na dhuhuri, ataiswali al-asri peke yake. Au ametoharika katika wakati wa isha, ataswali salatu al-isha peke yake, na hataambiwa lazima aswali na dhuhuri. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, man adraka rak'atan min al-asri qabla an taghruba ash-shamsu faqad adraka al-asra, muttafaqun alayhi. Kwa kauli yake sallallahu alayhi wasallam aliposema atakayediriki rakaa moja katika swala ya asri kabla ya kuzama kwa jua, basi atakuwa amediriki al-asri, muttafaqun alayhi. ولم يقل النبي صلى الله عليه وسلم فقد أدرك الظهر والعصر، hakusema Mtume صلى الله عليه وسلم kwamba atakuwa amediriki adhuhuri na alasri. ولم يذكر وجوب الظهر ولم يذكر وجوب الظهر عليه، ولا hakusema akutaja uwajibu wa kuswali ya dhuhuri juu yake. Wal aslu bara'atu dhimma, na asili ni kutakasika dhimma, asili ni kutokubeba lawama, ndio asli, hata laumiwa mtu. Wa hadha madhhabu Abi Hanifa, na haya ndio madhhabu ya Abu Hanifa wa Maliki, na madhhabu ya Maliki. Madhhabu wa hadha madhhabu Abi Hanifata, na haya ni madhhabu ya Abi Hanifa wa Malikin, ay wa madhhabu Malikin, تكون معطوفة على أبي حنيفة. Na madhhabu ya Malik hakahu anhuma fi sharh al-Muhadhab, ameyasimulia madhehebu yao hayo kutoka kwa hao wawili, kutoka kwa Abu Hanifa na Malik katika sharh ya al-Muhadhab. Sharh ya Muhadhab ni ipi? Ni kitabu al-Majmu' cha al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, alipokuwa akisherehesha kitabu al-Muhadhab cha al-Imam ash-Shirazi, kitabu cha katika madhhabu ya Shafi'i hicho. Wa amma dhikru, tatosha hapo eh? Masala mengine. Swala la kwanza swala, lakini bado nadhani ndio ile moja, sio? Endelea. Wa amma dhikru, au wakati umekwisha. Na kuna mambo mawili, masala ya wakati na masala ya kuelewa. Pengine wakati ukawa upo, lakini darasa ikawa ikiwa ndefu sana hamuelewi. Na kama pia vile vile inawezekana wakati umeisha lakini mmeelewa. Sasa kama wakati upo na kuelewa mwaelewa, hakuna sababu ya kusimama hapa. Kwa nauliza tuendelee. Wa amma dhikru watakbiru watasbihu watahmidu والتسمية على الأكل وغيره والتسمية على الأكل وغيره. أسمى أما ذكري نكسم الله أكبر، نكسم سبحان الله، نكسم الحمد لله، نكسم بسم الله wakati wa kula, wa ghairihi, na sehemu nyingine ambayo sio sehemu ya kula, wa qira'atu alhadithi, na kusoma hadithi, walfiqhi, na kusoma fiqhi, waduai, na kusoma dua, kuomba dua, والتأمين نكويتكي أمين، والتأمين عليه نكويتكي آمين، واستماع القرآن نكسكلز القرآن. فلا يحرم عليها شيء من ذلك، hakiwi haramu juu yake kitu chochote katika haya. Si haramu kwake yeye kumdhukuru Allah kwa kusema Allahu Akbar au Subhanallah au Alhamdulillah au kusema bismillah wakati wa kula na wakati mwingineo. Kadhalika kusoma hadithi, kusoma fiqhi, kusoma dua, kuitikia amin, kusikiliza Qur'ani. Fala yahrumu alaiha shay'un min dhalik. Faqad thabata fi sahihain wa ghayrihima, kwa sababu imethibiti katika sahihi mbili na sehemu nyinginezo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yattakiu fi hijri Aisha radhiyallahu anha, alikuwa akiegemea katika mapaja ya Aisha radhiyallahu anha, wa hiya haidhun, na hali yakuni mwenye hedhi, fayaqra'u alquran, na anasoma Qur'an. Wa fi sahihaini aidha an Ummi Atiya radhiyallahu anha, katika sahihi mbili vile vile kutoka kwa Ummu Atiya radhiyallahu anha, annaha sami'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwamba yeye Ummu Atiya amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yakhruju al-awatiqu wa dhawatu al-khuduri wal-huyadhu, wanatoka wanawake kadhalika ni wale wenye kazi na wale ambao wadhawatu al-khudur, wale wanawake wanaokaa majumbani ambao hawajaolewa, Walhuyad, na wanawake wenye hedhi, yani ila salati lidaini, kwenye swala ya idi mbili. Waliyashhadna alkhaira, ili washuhudie kheri. Wa da'wata almuminin, na washuhudie dua za waumini. Wayatazilu lhuyadhu lmusalla, na wanawake wenye hedhi wataepuka musalla, hawataswali mahali pa kuswali pale. Faama qiraatu lhaidhi lqurana alkarima binafsiha, ama kusoma mwanamke mwenye hedhi kusoma Qurani tukufu yeye mwenyewe, fa in kana nadharan bilaini, ikiwa ni kutazama kwa macho, au taamulan bilqalbi, au kuzingatia kwa moyo, ikawa anaisoma Qurani kwa kuizingatia katika moyo wake, biduni nutqin billisani fala basa bidhalika, pasi na kutamka kwa ulimi, hapana vibaya kwa hilo. Pengine amefungua mahali kwenye Qur'ani, aitazama Qur'ani, hazungumzi, hatamki, aisoma tu kwa kutazama kwa macho yake, hapana vibaya. Mithlu an yudaa almushafu, mfano kuwekwa msahafu, au lauhu, au ubao. Kwa wale wanafunzi wengine wanaandika katika mbao zile, katika blackboard au katika whiteboard. Fatandhuru ila alayat, akawa atazama aya, wataqrauha biqalbiha, na akawa anazisoma kwa moyo wake. Qala an-Nawawi fi sharh al-Muhadhab, anasema al-Imam an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi katika Sharh al-Muhadhab, jaizun bila khilaf, hilo linafaa pasi na khilafu yoyote, kusoma kwa moyo au kutazama kwa macho hivi ukazitazama zile aya bila kutamka kwa ulimi. Wa amma in kanat qira'atuha nutqan billisani, na ama ikiwa kusoma kwake ni kutamka kwa ulimi, fajumhuru lulamai ala annahu mamnuun wa ghairu jaiz, wengi katika wanawachuoni ni kwamba jambo hilo limekatazwa na halifai. Waqala al-Bukhari wa Ibn Jarir at-Tabari, وقال البخاري وابن جرير الطبري وابن المنذر هو جائز. Amesema al-Imam al-Bukhari na Ibn Jarir at-Tabari na Ibn al-Mundhir kwamba hilo lafaa. وحكي عن مالك وعن الشافعي في القول القديم, na imesimuliwa hivyo vile vile kutoka kwa Malik na kutoka kwa Shafi'i kwenye kauli yake ya zamani. Hakahu anhuma fi Fath al-Bari, amesimulia kutoka kwao katika Fath al-Bari al-Hafidh bin Hajar huyo. وذكر البخاري تعليقا عن إبراهيم النخعي, na ametaja Bukhari hali ya kuwa kwa taaliq bila isnadi kutoka mwanzoni mwake kutoka kwa Ibrahim an-Nakhai, la basa an taqra al-aya, hapana vibaya kusoma aya. Waqala Shaykh al-Islam, na amesema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa Majmu'at Ibn Qasim, na amesema Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah katika fatawa iliyokusanywa na Ibn Qasim, laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatun asla, asema hakuna katika kuzuia kwake kumzuia mwanamke kusoma Qur'ani sunna yoyote kwa asili, hakuna sunna yoyote, yani hakuna hadithi yoyote iliyokuja kuzuia. Fa inna qawlahu la taqra'u al-haidhu wala al-junubu shay'an min al-Qur'ani, kwa sababu kauli yake ambayo ni kauli inasibishwa na Mtume swalla sallam kwamba amesema hatasoma mwanamke mwenye hedhi wala mwenye janaba kitu chochote katika Qur'ani. Hadithun dhaifun biittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadith, ni hadithi dhaifu kwa maafikiano ya watu wenye utambuzi wa hadithi. Waqad kana an-nisa'u yahidna fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na walikuwa wanawake wanapatwa na hedhi katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falau kanat alqira'atu muharramatan alayhinna kassalati, lau ingelikuwa kisomo ni haramu kwa wao kama swala, lakana hadha mimma bayyanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liummati, lingelikuwa hili ni katika yale aliyoyabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Narudia tena, waqad kana an-nisa'u yahidna fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanawake wanapatwa na hedhi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falau kanat alqira'atu muharramatan alayhinna kassalati, lau ingelikuwa kiraa kisomo kingekuwa ni haramu kwa wao kama kuswali, lakana hadha, lingelikuwa hili mimma bayanahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam liummatihi, ni katika yale aliyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ummati wake. Mtume angebainisha, asingenyamaza. Wataallamahu Ummahatul mu'minin, na angekuwa katika yale walijifundisha ummahatul mu'minin, mama waumini. Wakana dhalika mimma yanqulunahu fi nnas, na lingekuwa hilo ni katika yale wanaoyanukuu kwa watu. Falamma lam yanqul ahadun an nabii sallallahu alaihi wasallam fi dhalik, ilipokuwa hakuna yeyote aliyenukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo, nahyan, makatazo, aliyenukuu makatazo, lam yajuz an tuj'ala haraman, haitafaa kufanywa kuwa ni haramu, kufanya kisomo kuwa ni haramu, maa alilmi annahu lam yunha an dhalik, pamoja na kujua kwamba haikukatazwa. Wa idha lam yunha anhu maa kathrati lhuyadhi fi zamani, na ikiwa halikukatazwa jambo hilo pamoja na wingi wa wanawake wenye hedhi katika zama zake, ulima annahu laysa bimuharram, inafahamika kwamba inakuwa si haramu. Intaha. Walladhi yanbaghi baada an arafna nizaa ahli lilmi, walladhi yanbaghi, lile ambalo linatakiwa, walladhi yanbaghi, lile linalotakiwa, baada an arafna, baada ya kufahamu, nizaa ahli lilmi, mavutano ya ahli lilmi, ikhtilafu za wanawachuoni, an yuqal, ni kusema alaula lilhaidhi, iliyo bora kwa mwanamke mwenye hedhi, alla taqraa alqurana alkarima, alla taqraa alqurana alkarima, asisome Qurani tukufu, asisome Qurani nutqan billisani, kwa kutamka kwa ulimi, illa inda alhajati lidhalika, isipokuwa wakati wa kuhitajia hilo. Iliyokuwa bora kwa mwanamke mwenye hedhi, alla taqraa alqurana, asisome Qurani alkarima, alla taqraa alqurana, ay almar'a, alla taqraa alqurana alkarima nutqan billisan, kwa kutamka kwa ulimi. Au itakuwa ni hali ya kutamka kwa ulimi, illa inda alhaja, isipokuwa wakati wa haja, lidhalika, ya haja hilo. Mithlu an takuna muallimatun, mithlu an takuna muallimatan, sio mithlu an takuna muallimatan, mfano kuwa mwanamke huyo ni mwalimu. Fatahtaju ila talqini almutaallimati, ikawa anahitajia kuwalakinisha, kuwafundisha wanawake wenye kujifunza. Au fi hali ikhtibari, au katika hali ya mtihani, kwenye chumba cha mtihani. Fatahtaju almutaallimatu ila alqiraati, ikawa mwalimu, fatahtaju almutaallima, ikawa mwenye kujifunza anahitajia ila alqiraati likhtibariha, anahitajia kwenye kusoma kwa ajili ya kufanya ikhtibari, au nahawi dhalika, mfano wa hayo. Ikawa anaisoma Qur'ani kwa sababu ajua kesho ni ataingia katika chumba cha mtihani. Kwa hiyo itakuwa ni jaiz kwake, lakini katika hali ya kawaida iliyo bora kwake yeye ni kuacha, kwa sababu ya nizaa ya wanawachuoni, hawa wanasema yafaa, hawa wengine wanasema haifai. Lakini hakuna dalili ya wazi katika sunna, hadithi inayotajwa kwamba la taqra'u alhaidhu wala aljunubu shay'an min alquran ni hadithun dha'ifun biittifaqi ahli alma'rifati bilhadith, hadithi dhaifu. Kwa hiyo kuna mavutano baina ya wanawachuoni kwamba je, yafaa au haifai. Sheikhul Islam msimamo wake asema iliyo bora, yani ili sawasawa ni kutokukatazwa, kwa sababu jambo hili haikuja hadithi. Wanawake waliokuwa na haidhi katika zama za Mtume swalla salam walikuwa wengi, halikunukuliwa hili. Lau ingekuwa imekatazwa kama ilivyokatazwa swala, basi wangenukuu ummahatul mu'minin kina Aisha na wengineo radhiallahu anhunna, lakini kwa sababu hawakufanya hivyo, inaonyesha kwamba hakuna. Lakini Sheikh Muhammad bin Salih bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema hakuna makatazo, ila iliyo bora wanawake wasisome Qur'ani wakiwa katika haidhi kwa kutamka. Je, kwa kuiandika? Tumesoma hapo nyuma masala ya kuitazama na kuitadabbar, pia vile vile kuiandika Qur'ani haina shida. Masala ya mwenye kutamka kuisoma Qur'ani nutqan bil lisan, wazi. Wewe kwa kiasi fulani ishkali imeondoka kwa namna fulani, sio? Haya basi, masala nyingine inafuatia alhukmu athani as-siyam, itakuja kwenye darasa inayokuja kesho insha Allah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
Mwanamke mwenye hedhi kukamata msahafu.
Mbona una haraka wewe?